Njia panda ya kiroho maana yake ni watu ambao wapo kwenye maisha ya wasiwasi, maisha ya mashaka, hawana uhakika kwenye maisha yao ya kiroho. Tuna wapendwa wengi ambao wameokoka, lakini wako kwenye njia panda ya kiroho. Wanaomba, lakini maombi yao yanaonyesha watu wapo kwenye njia panda. Ni maombi ambayo hayana mpenyo, kwa sababu wanaomba wakiwa wapo kwenye njia panda. Maombi ambayo hayana uhakika. Anaomba imradi tu aombe, lakini hana uhakika na kile ambacho anakiomba. Haamini kwamba kweli nitapokea. Hata akiombewa bado haamini kwamba kweli nimefunguliwa. Sasa mtu wa namna hiyo tunamuita ni mtu ambaye yupo kwenye njia panda ya kiroho, hajawa kwenye line sahihi, yupo kwenye njia panda ya kiroho. Sasa unisikilize vizuri, hili somo litakusaidia. Na hiki ndicho kimefanya watu wengi wawe na uadui wa Mungu. Mwanadamu yeyote akiishi maisha ya kuwa njia panda hawezi kumfurahisha Mungu. Anaishi maisha ya kutomfurahisha Mungu. Waebrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 38. Biblia inasema wazi kuhusu habari ya imani kwamba mtu yeyote akiwa na mashaka au akiwa na wasiwasi au akisitasita katika njia zake, Mungu anasema sina furaha naye huyu mtu. Maana yake Mungu hafurahii maisha ya mtu ambaye yuko njia panda. Maana yake hana uhakika na Mungu wake. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa imani maana yake ni mtu ambaye ana uhakika na Mungu aliye naye. Sasa uhakika hawezi ukamwendea mtu kama hajamjua Mungu wake, kama hajajua ahadi za Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo uhakika ndio Mungu anaotaka ndani ya watu. Na ili mtu awe na uhakika lazima kwanza amuelewe Mungu wake. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa lengo la kukujulisha Mungu namna alivyo, kukuelewesha namna Mungu alivyo, ili usiwe ni mtu wa kumuudhi Mungu, uwe ni mtu wa kumfurahisha Mungu. Mungu anachukizwa na watu ambao wana wasiwasi, watu ambao wana mashaka. Kitabu cha Yakobo 1:5 hadi 6 hadi 7 inasema, na aombe kwa imani pasipo shaka yote, maana mtu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari, na sitarajia ya kwamba atapokea chochote kutoka kwa Mungu. Kwa nini Mungu hana furaha na watu ambao wako njia panda? Kwa sababu ukiwa njia panda, maana yake unamfanya Mungu awe ni mdogo sana kuliko tatizo.